Manara ni mmoja kati ya wasemaji wa vilabu vikubwa hapa nchini Tanzania, msemaji wa klabu ya Simba ambaye huwa haishiwi maneno. So baada ya jana Simba kupata ushindi wa bao 2-0 dhidi ya Biashara United, alifanya mahojiano na waandishi wa habari na akafunguka masuala mbalimbali, na kitu ambacho alikielezea ni kuwa sasa wanakaribia kwenda kuchukua ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Msikilize hapa akifunguka, kisha tuje kufahamu nini amekiandika katika ukurasa wake wa Instagram baada ya ushindi wa Simba.
Kwa hiyo tunakwenda game baada ya game, game after game, tukitaka ubingwa wetu, tukitaka kuchukua taji letu, na inshallah tutachukua. We have a big, big squad, best team in the country. Kwa hiyo hakuna kutuzuia sisi kama mabingwa, tuna timu imara. Kwa hiyo ni kipindi tu, tunahitaji muda tu. Nadhani baada ya wiki moja, wiki mbili zijazo tutakaa juu ya table pale. Kwa hiyo lazima kulikuwa na msongamano mkubwa wa ratiba, plus timu 20 za ligi kuu ambazo miaka ya nyuma zilikuwa 16. Kwa hiyo wengi hawaelewi, wanakurupuka, wanaongea maneno ya mtaani, wanalaumu oh, ratiba, viporo. Okay, viporo tunacheza sisi na tuna vila. Shida yao ni nini? Sisi ndio tunacheza kila baada ya siku mbili, wao wanauma nini sasa? Waamuzi sasa, waamuzi na leo tumebebwa. Tulipofunga Yanga tulibebwa. Yanga tuliwafunga tulibebwa nani? Hii ni maneno ya ovyo tu, maneno ya huni tu. Mimi siwezi kudili na maneno ya huni. Yanga tumewafunga tulibebwa na nani? Kabla hujasema wewe unasema KMC kaonewa na Yanga tuliwafunga alionewa na nani? Pumbavu.
Baada ya kuzungumza hivyo, Haji Manara kupitia katika Instagram page yake aliandika, "Ni upumbavu kusema Simba inabebwa,sina neno jepesi zaidi ya kutumia neno la Kiswahili. Yanga tunawafunga kila siku nao wanatubeba katika migongo yao. Bingwa aliyoko robo fainali ya Afrika utadoubt kuifunga Yanga ambayo hata kula ya wachezaji wake ni mashaka. Ndegelec." Aliandika Haji Manara katika ukurasa wake wa Instagram. Lakini katika posti nyingine ambayo aliweka katika ukurasa wake wa Instagram, aliposti msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambapo Yanga iko katika nafasi ya kwanza ikiwa na pointi 74, Simba iko nafasi ya pili ikiwa na pointi 69 na Azam FC wakiwa nafasi ya tatu ikiwa na pointi 66. Alafu kwenye caption akaandika, "Tunawapumulia mgongoni nyie mbute, kifupi tunawanusa tu mnanuka kichurachura." Akacheka, ha, ndio mjue kutofautisha mimba na kitambi, suni mtarudi mnapostahili. Ndegelec timu biliani kama nawaona mlivyonuna, aliandika Haji Manara katika ukurasa wake wa Instagram akiendelea kuwakera mashabiki wa Yanga. Mtazamaji wa Kidani Stars, sio mbaya uka drop comment yako hapo chini juu ya hiki ambacho kakiandika Haji Manara na kukisema pia, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye channel hii hapa ya Kidani Stars. Lakini kama umesubscribe basi kumbuka kutana on kitufe chenye alama ya kengele karibu na neno subscribe ili upate notification pale tu video kali mpya itakapokuwa imewekwa katika channel hii hapa ya Kidani Stars. Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.